Asante sana mwenyekiti wa kamati ya budget, Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda, utafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, nami namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya ili tuendelee kulitumikia taifa letu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, naibu wake, katibu mkuu na watumishi wote wa Wizara ya Fedha kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kutafuta uwezo na kuweka katika utaratibu wa kuwezesha miradi ya serikali ambayo inategemewa na umma wa Tanzania kutekelezwa kutokana na makusanyo ya kodi. Asanteni sana. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nimesimama hapa nikiwa na nia ya kuchangia kwenye bajeti hii ya Wizara ya Fedha kwenye swala zima la riba za mabenki. Mheshimiwa Spika, mwelekeo wa sasa wa uchumi wa taifa letu unategemea sana mchango wa sekta binafsi. Na sekta binafsi inatutegemea sana kufanya mambo mawili makubwa. La kwanza ni kutengeneza sera ambazo zinaitambua sekta binafsi na kuiwezesha kufanya kazi zake. Sera bahati nzuri tunazo nzuri, sheria tunazo nzuri na taratibu tunazo nzuri, na tunaendelea kuzirekebisha kila inapoonekana inastahili kufanya hivyo. Lakini jambo lingine kubwa katika hii sekta binafsi ni uwezeshaji, kuiwezesha kuchangia pato la taifa. Na katika uwezeshaji huu, chombo kikubwa cha kuwezesha sekta binafsi ni mabenki yetu. Ninasikitika kusema kwamba mabenki yetu hayajawa katika mwelekeo mzuri wa kusaidia sekta binafsi, na hasa kwa riba kubwa zilizopo kwenye mabenki ambazo zimekuwa mzigo mkubwa kwa sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, benki zetu kwa sasa zinatoza riba kati ya asilimia 13 mpaka 21. Kiwango hiki cha riba ni kikubwa sana. Lakini ukiacha riba, unakwenda kuomba mkopo kwenye benki, unaambiwa kuna kitu kinaitwa processing fee. Hiyo processing fee wanakwenda kwenye kompyuta, wanabadili majina kutoka kwenye mkataba wa mtu mmoja kwenda mtu mwingine, wanabadili figa, maandishi ni yale yale, alafu wanakutolea hiyo kopi ya mkataba wa wewe na benki. Unaweza ukafika mahala ukailipia mpaka milioni 3, milioni 4. Huu ni mzigo mkubwa kwa wafanyabiashara wetu na hatuwezi kusaidia sekta binafsi kwa staili hii. Lakini kuna kitu kinaitwa insurance. Sasa unashangaa insurance hii wakati mwingine anatozwa anayekwenda kuomba mkopo, wakati riski za mkopo ziko sehemu mbili. Riski ya kwanza ni ya benki inayotoa fedha kumpa huyo mkopaji, na riski ya pili ni ya mkopaji ambaye ameweka kitu chake collateral ili apate mkopo, lakini wanakuambia wewe nenda kalipe insurance. Na hata ukimaliza hiyo mikataba wanakuambia peleka kwa mwanasheria. Ukipeleka kwa mwanasheria, gharama za mwanasheria unalipa wewe, lakini unakuta kuna processing fee unalipa hapo. Lakini kubwa ninalotaka kulieleza ni kwamba benki zetu bado riba zake ziko juu, haziwezi kusaidia sekta binafsi kukua. Mheshimiwa Spika, na hili ninalisema kwa sababu ninafahamu kwamba Wizara ya Fedha kupitia BOT ndio wanaopitisha hizi riba za mabenki. Maana siku moja nilikuwa na kiongozi mmoja wa serikali kasimama kwenye function moja analaumu mabenki kwa riba, mimi nikamwandikia ka message, lakini zimepitishwa na BOT. Hakuna benki hata moja inayojipitishia riba yenyewe. Lakini BOT wanatufanyia kama hadithi ya nani ya kilio cha mti. Mti uliona shoka, shoka zinapita, unaona zimetoka dukani, wakawa wanasema zinakuja kutumaliza. Mti ukawaambia hapana, hawezi kutumaliza hizo shoka mpaka ifike mahala iwekwe mpini. Kwa hiyo sisi chombo chetu cha serikali ndio kinachoshirikiana na mabenki kuwakandamiza hawa wanani watu wa sekta binafsi. Kitu hiki hakiwezekani. Nilitaka waziri atakapokuja hapa atueleze, na atueleze kwa kweli vizuri kwa kutulia, ni namna gani watasaidia sekta binafsi kukua kwa kupunguza riba za mabenki. Mheshimiwa Spika, na hili lina mifano mingi tu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Hiyo mheshimiwa, endelea.
Nataka tu nimpe taarifa mzungumzaji anayeendelea kuzungumza kwamba kitendo cha serikali kupitia Benki Kuu yetu kukopa kupitia bondi kwa asilimia 15.95, hiyo inayahamasisha mabenki kuikopesha serikali badala ya kukopesha wananchi. Asante sana.
Taarifa hiyo unaipokea?
Naipokea vizuri sana kwa mikono miwili Mheshimiwa, na naomba niendelee na mchango wangu. Mheshimiwa Spika, na ninayo mifano midogo naweza nikaitoa hapa, maana hata sisi wengine tumeamua kuingia kwenye mikopo. Unaweza ukafika mahala ukajiuliza katika hali ya kawaida, mikopo kama ya asilimia 20, asilimia 18, mikopo yenye asilimia ndogo kama ya kwetu yenye government guarantee asilimia 13. Lakini unaweza ukajiuliza, hivi mtu unaweza ukampa milioni 200, 300, alafu akafanya biashara akakulipa wewe milioni 69 na yeye akapata faida kwa biashara gani kubwa ya namna hiyo? Hilo ndio jambo kubwa la kujiuliza. Unafika mahala unamkopesha mtu, alafu ujiulize, huyu akitoa hii riba ya kwangu, alafu na yeye atajilipa mshahara, alafu atatengeneza faida awe ameendelea. Leo hii nimesikia kwenye vyombo hapo kwamba benki ya NMB inakwenda kugawana faida ya bilioni 60. Lakini ni jambo la kushukuru na kufurahi kwamba benki yetu imetengeneza faida. Lakini jambo la kujiuliza serikali ni kwamba hao waliotengeneza hiyo faida wamebakije? Hao ambao hiyo benki ya NMB inawakopesha ambao ni wateja wake wamebakije? Au inafurahia kusikia benki imetengeneza faida bila kujali kwamba wale wateja wa benki hiyo wamebaki na wao katika hali ambayo imewaendeleza au imewadidimiza? Mnaweza mkawa mmetengeneza faida ya benki, lakini mmewauzia watu majumba, mmefika mahala mmewaacha wananchi wenu tabani. Alafu kubwa zaidi tunalokuja kuambulia ni kugawa neti kwenye hospitali wodi mbili, mnagawiwa neti. Anasema benki imerudisha faida kwa umma. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri atakapokuja atueleze katika kipindi hiki ambacho tunataka kuinua sekta binafsi isaidie kukuza uchumi wa taifa, ni namna gani mabenki yameandaliwa kushusha riba ili kuwezesha sekta binafsi. Eneo jingine ambalo nataka kulizungumza Mheshimiwa Spika ni hizi microfinance institution. Mheshimiwa, kuna vikampuni vimetengenezwa vya kukopesha wananchi. Sijui hata nani anaye control, sijui ni BOT, sijui vimeachwa huru. Unaweza ukakopa milioni 5 ukalipa milioni 12. Wana kitu kinaitwa compound interest. Kadi unavyochelewa inaenda inazaa na hii deni na hii inazaa na hii. Yaani ni matatizo makubwa, watu wamenyang'anywa vitanda. Ukienda kwenye ofisi za hizo microfinance utakuta vitanda, mafriji, magodoro, sijui nini. Wizara ya Fedha iko kimya, watu wake wananyonyolewa.
Taarifa.
BOT
Taarifa.
Taarifa.
iko kimya.
Mheshimiwa Kilumbe, upokee taarifa.
Taarifa.
Ndio.
Taarifa, asante, nashukuru.
Asante Mheshimiwa Spika, ninampa taarifa mzungumzaji, sio tu kwamba wanachukua vitanda na magodoro, wanachukua ATM kadi za hao watu wanaokopesha, na walioathirika zaidi ni walimu. Kwa hiyo ATM kadi zinakaa kwenye hizo ofisi, mishahara ikiingia wao wanatumia kuchukua pesa. Kwa hiyo ni hali mbaya sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kilumbe, pokea hiyo taarifa na kuongezea dakika moja ufafanue hili jambo vizuri, kwa sababu ni tatizo kubwa.
Asante sana, asante sana. Na nikishaongezewa,
Hata kule Kongwa kule walimu wangu wana hali ngumu sababu ya hawa watu.
asante sana. Kwanza naipokea taarifa hii, ni taarifa nzuri na inaendana na mchango wangu. Lakini vile vile nakushukuru kuniongeza dakika hiyo, na nilitaka kuzungumza kidogo jambo la mfano kwa ajili ya timu ya wananchi, sitazungumza tena kwa sababu ya nani. Mheshimiwa Spika, kwa kweli jambo hili lazima niseme, wote sisi tunalifahamu, maana sisi ni wawakilishi wa wananchi. Lazima waziri atakaposimama hapa atueleze hizi microfinance institution zinazozaliwa kama wewe umefanya vizuri kwenye mabenki.
Mabenki mengine mitaji sijui ilikuwa inadondoka na nini, mabenki mengine umeyafungisha ndoa yamekuwa pamoja, sijui imekuwa. Sasa tuambie kwenye hizi micro finance institution unafanyaje? Kwa kweli ni msalaba mkubwa sana. Na Mheshimiwa Spika, nataka niseme baadhi ya wazabuni kama alivyokuwa anasema dada yangu Halima hapa, baadhi ya wazabuni wa serikali wamekopa kutoka kwenye mabenki, mikataba yao na mabenki iko pale pale, serikali haijawalipa, huku riba zinaendelea. Wengine wamefika mahala wamekuwa tabani. Mimi sitaki kusema kama dada yangu Halima, maana yeye ana lugha zake, anauliza hii ni akili, hii ni akili, kwa sababu sisi tuliolelewa vizuri, ukisema sio akili maana yake unasema yule anayefanya hivyo hayuko sawa sawa. Na mimi ninaamini wote hao wanaofanya hivi wana akili nzuri sana, isipokuwa mimi nauliza ni busara? Na narudia kuuliza, hivi ni busara kweli kufika mahala mtu kawapeni huduma, amekopa benki, anakuja na karatasi zake, jamani, naendelea kudaiwa, na nyinyi aidha hamuhakiki deni lake au hata mkihakiki hamumlipi, anaendelea kudaiwa, riba inaendelea kuchajiwa, hata mkija mkimlipa hana tena cha kurudisha mfukoni mwake. Kwa hiyo nilitaka niseme hilo, ni busara kweli?
Wizara ya Fedha, mbunge anauliza tu ni busara kweli hii?
Mheshimiwa Spika, la mwisho nataka nimalizie hapa ni utaratibu wa kutoa fedha za miradi kwenda mikoani na mawilayani. Mheshimiwa atanisaidia waziri wa fedha. Kulikuwa na utaratibu kwamba tukishapitisha bajeti hapa kwamba tumetenga kifungu hiki cha fedha kwa ajili ya mradi fulani, mradi huo ni pesa hizo zinapelekwa mkoani. Sasa hivi mpaka mchakato uanze kule, kazi itangazwe, BOQ zinani huko, wakati mwingine wataalamu wenyewe hatuna, BOQ zinachelewa kutengenezwa, pesa zinachelewa kuombwa. Nilikuwa nauliza kwani kuna tatizo gani la kufika mahala tukazingatia kasma iliyokushapitishwa na bunge tukapeleka fedha hizo huko? Mwisho Mheshimiwa Spika, kwa sababu waziri amemteua dada yangu pale kuwa balozi mimi sitaki aniteue, mimi najiteua mwenyewe kuwa balozi wa kutetea kupunguza riba kwa wananchi. Asante sana.
Hii mpya hii ya kujiteua mwenyewe.